Sasa mkija mtuambie ni ya uongo, Yesu hana Mungu, ndio Mungu mwenyewe. Sisi Waislamu na baki wengine wote ni manabii waliotumwa na Mungu. Yesu ni mtume, Ibrahimu ni mtume, Muhammad ni mtume. Mungu anabaki ni mmoja peke yake, sio wawili wala si watatu. Leo kuna Mkristo wa Jumapili ukimwambia Yesu ni Mungu na kuona umechanganyikiwa, anajua Yesu ni mwana wa Mungu, full stop. Ukimwambia ni Mungu anakuambia wewe kichwa chako mbaya. Yesu aliumba nini? Ndacha si amekaa hapa 20 minutes. Amesema Yesu aliumba. Ametoa andiko Yesu aliumba. Amesema aliyeumba ni Mungu peke yake. Na huyo ndio Mungu ambaye aliumba mpaka Yesu. Kitabu cha Yohana 19:4.
19:4 Yohana nianzie 3 inasema 19 kuanzia 3 Yohana inasema hivi wakawa wakimwendea,
Anza 3. Twende. Naam. Inasemaje? Hey. Naam. Anza 4.
wakawa 4 inasema kisha Pilato akatokea.
Naam. Mathayo 19:4.
Oh, ni Mathayo Mathayo 19:4 inasema 19:4 Mathayo,
Hey. 4. Inasemaje? Inasemaje? Twende haraka haraka.
nimeiona haraka haraka, nimeiona 19:4 hii hapa.
Aha.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hamkupata kusoma katika maandiko
nyinyi hamkupata kusoma katika maandiko?
ya kwamba aliyewaumba mwanzo
Aha. Yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke,
ala. Kwa hivyo ukiona mwanaume ameumbwa na nani?
na ameumbwa na Mungu,
Au ukiona mwanamke kaumbwa na nani?
na Mungu
Yesu alikuwa mwanaume mwanamke?
alikuwa mwanamume, kaumbwa na Mungu,
Kwa hivyo kaumbwa na nani? Sasa vipi unakuja kukataa? Aliumbwaje mpaka Yesu apatikane? Yesu alikuwa ni roho, alitahiriwa na nani? Nakuja, alitahiriwa na nani? Nitakupatia wewe. Alafu mimi nakushangaa, Yesu yuko ndani ya tumbo ya Mariamu miezi 9. Mariamu alikuwa anaomba nani wakati Mungu yuko ndani ya tumbo? Ushindwe katika jina langu.
alikuwa anamuomba Mungu Baba.
Mwalimu wangu we. Yaani maandiko iko wazi kabisa, kitabu cha Luka 1:26.
Luka
Ama alikuwa anaomba mimba yake.
1:26, mwezi wa 6.
Na mwezi wa sasa, sikizeni habari hapo. Ndio nakuja kwa neno. Yesu ni neno, sijui ya Biblia Kiarabu. Biblia Kiarabu si ni hiyo moja tu ya sasa na Kizungu na Kiswahili. Ni lugha tu imechange. Mwarabu Mkristo anamuita Yesu Allah. Si kwamba Mwarabu akimwita anakuwa ni Mungu, hapana. Ni ukafiri wake tu, lakini neno ni ile ile moja. Mkristo Mwarabu, Mkristo Mwarabu, Misri wapo Waarabu.
Wengi tena.
Akienda kanisani anauita Yesu Allah. Kwani atakuwa Yesu ndio Mungu because huyu ni Mwarabu? Ama mnaamini Waarabu kuliko wazungu? Namna gani bwana?
Eti Waarabu
Hii ni lugha, hii ni Biblia Kiarabu imefasiriwa kama ya Kiingereza na Kiswahili ama Kikuyu ama Kijaluo. It's just a language. Acheni kubabaishwa na jamaa. Twende.
1:26 Luka inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Naam. Hey. Nasemaje? Mwezi wa 6. Hey. Asante. Twende.
Jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Teremka. Jina lake Bikira. Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naam. Ndio. Aha.
Naye akafadhaika moyoni akasema, salamu hii ni namna gani?
Nini? Salamu hii ni namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Naam. Kwa nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama Mariamu, wewe utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Ehe.
na jina
Na jina lake? Na jina lake
lake utamwita Yesu.
Yesu.
Full stop, hakuna Kristo.
Sasa Ndacha akija hapa anasema Yesu anasema kabla Ibrahimu mimi niko. Understanding ya kuelewa Yesu huko alikuwa kimwili akitembea na ndevu zake ama alikuwa kivipi? Mbona hakutoa? Mimi natoa, mimi nilikuwa na Yesu alikuwa na wewe ulikuwa. Zaburi 91:1.
Wataelewa tu.
We vipi?
Zaburi 91
Ukisikia Yesu alikuwa kabla Ibrahimu, hakuwa anatembea na miguu namna ile.
na ndevu zake.
Huo ni ulimwengu wingine, sio ulimwengu huu. Na ndio maana nasema nyinyi mnaangalia alivyovaa mwili, ina maana wakati huo si wa mwili, ni wakati gani? Twende.
91
Nimefurahi sana because amesema nyinyi mnaangalia alivyovaa mwili. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa hana mwili, alikuwa nini?
Alikuwa roho. Sasa wakati huu ni wakati gani? Twende.
Kuna miili ya kiroho na miili ya Ataelewa tu.
Twende. Twende.
Zaburi 91.
91:1 haraka haraka.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu.
91.
91.
Naam.
Wewe Bwana,
Ukisikia Bwana maanake ni Mungu. Ewe Mungu.
Wewe Bwana, umekuwa makao yetu,
Wewe Bwana, wewe Mungu umekuwa makao yetu generation after generation.
kizazi baada ya kizazi, Kabla haijazaliwa milima,
Yaani kabla hii milima kupatikana, wewe Mungu umekuwa makao yetu generation after generation. Maliza.
Wala hujaiumba dunia.
Ala hivyo kabla dunia haijaumbwa na milima haijaumbwa, si tulikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Lakini sio hii miili, kabla ya kuchukua miili, ushindwe katika jina langu.
Tangu milele na milele.
Hey.
Ndiye Mungu wetu.
Hii ndio elimu, usije hapa kurukaruka wewe. Namna gani? Alafu Ndacha mjanja anajua Uislamu ndio dini ya kweli. Leo mwangalia amevaa kanzu.
Pendeza kweli kweli.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani huyu anachezea Wakristo huyu.
Bado kofia tu.
Huyu anachezea Wakristo. Wewe ushaona pasta gani amevaa kanzu? Umeona wapi?
Anavaa tai na koti.
Hakuna. Yaani mguu mmoja msikitini, mmoja kanisani. Ninyi ushauri yenu mtachomwa na Mungu bure. Hey, mambo iko wazi kabisa na iko salama.
Naona mwenyekiti amesimama.
Asemaje jamani?
Haya.
Jamani, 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 unajua nimedunga mahali pake, naona wote wamesimama. Inakuwaje? Na andiko moja nimalize kama vile mwalimu wangu alivyosema, acha nimalize andiko langu moja basi. Waislamu takbir! Mko na bahati nyinyi, nyinyi wewe. Anipeane, ameniruhusu. Asante, ubarikiwe.
Peana andiko.
Ubarikiwe. Na ukisilimu takuita Osama. Takbir!
Ndacha akisilimu tamuita Gaddafi.
Unaona sasa mambo ni kama hayo. Andiko langu nzuri, Ndacha amesema sisi hatukupatiwa mambo ya kiroho. Hayo ni mambo ambayo hatukupatiwa kidogo tu, lakini wao walipatiwa mambo ya kiroho. Ni kweli. Hii mambo ya roho tuliwaachieni sisi. Sisi yetu ni kidogo Mungu ametupa. Hosea 9:7.
Hosea 9:7 inasema wataelewa tu.
7. Now.
9:7 Hosea inasema hivi.
Twende. Unajua Ndacha shida amemwaga ugali na mimi namwaga mboga.
Tumwage mboga.
Twende.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Asante. Maliza.
Israeli atayajua hayo.
Asante.
Huyo nabii ni mpumbavu.
Maliza.
Huyo mtu mwenye roho huyo mtu mwenye roho kama Ndacha
Kama nani? Kama nani? Amesema sisi hatuna roho na huyo mtu mwenye roho kama Ndacha.
hata wazimu.
Sawa kabisa. Unajua ni raha si raha. Tuongeze wiki ingine moja. Tuongeze wiki moja. Nani wanasema tuongeze? Mkono juu. Sijui Ndacha unakubali ama vipi? Kwa sababu amelemewa, amesema imekwisha. Ndio hivyo. Kama nilivyowaambia, hakuna kitu. Yesu ni Mungu, imeisha. Nenda ukiwa unajua imeisha leo, kwa sababu imeisha. Maandiko imesema hakuna kurudia tena. Kwa hivyo ndugu zangu, kama navyowaambia nyinyi mayudhi mnaokuja saa hii, hii maandiko au hii elimu ni yenu. Nyinyi ndio mnafundishwa. Sisi wazee tunaondoka. Nyinyi kesho ndio mtafundisha. Nyinyi mko skuli na visasi vyenu, nyinyi ndio mtawafundisha, sisi tutakuwa tutakwenda. Kwa hivyo nyinyi sikilizeni, msipige kelele ili muelewe nini inasemwa na nini inatoka kwa maandiko. Usipige kelele tu, na ukienda nyumbani tafadhali, hebu jaribu kujikumbusha mwenyewe. Usifuate maneno ya Ndacha, usifuate maneno ya Sasaka, fuata maneno yaliyoko ndani ya vitabu. Sawa ndugu zangu? Kwa hivyo mwenyekiti mwenza, hebu njoo usimamishe mwalimu wako tuone kama atatoboa.
Ni raha.